Bana, Soka Kijiweni leo iko ndani ya Azam TV. Kuna mengi ambayo huyafahamu leo utayafahamu. Mambo gani? Watangazaji wa Azam TV wanaotangaza football, jambo la kwanza, kila mtu ana radha yake tofauti. Radha gani? Leo kijiwe cha leo ndio kitakuonyesha radha ya tofauti ya watangazaji wetu. Yani leo ni kitu tunapata kitu tofauti kuweza kujua watangazaji wetu, maana wengi mnafananisha huko. Kila mtu ana vionjo vyake na radha yake. Kwa mimi binafsi wote watamu. Unamjua huyu? Huyu unamfahamu? Ngumu. Huyu ukisikia mchezaji anatajwa majina yote matatu, majina matatu ukisikia basi jua ni Nurdin Seleman. Ndio maana nimekwambia kila mtu ana ladha yake tofauti. Mwamba, utofauti wako mkubwa ni kwamba lazima uyataje majina yote matatu. Ni kitu ambacho watangazaji wengi majina mawili tu, sawa? Lakini wewe kwa nini unapenda kutaja majina matatu yote unamaliza?
Jamal Abbas Dodi.
Ndio
Umeona? Jamal Abbas Dodi.
sababu ni nini?
Wakati unaanza kufungua show yako ulisema kila mtu ana kitu chake ambacho kina mueleza.
Ambapo watazamaji hata walikuwa walijui hilo jambo, wenyewe wanasikilizaga.
Kila mtu ana jambo lake ambalo linamueleza kwamba watu wakiona tu Soka Kijiweni, kama siku nyingine ikibadilika labda watu watasema ai, sasa hii nini tena?
Ile tofauti ndio.
Huyu Jamal Abbas Dodi. Umeona? Sasa mimi kwa kuwa ukiingia kwenye jambo lazima utafute identity, wazungu wanasema. Umeona? Ama ile nembo yako ambayo watu wakikusikia wanasema huyu ni fulani, wakisikia huyu wanasema huyu ni fulani. Kwa sababu wote tunatumia sauti. Licha kwamba ni TV mtu anaona, lakini wote ni sauti.
Ya. Ndio.
Na wakati mwingine sauti zetu Mungu alivyoziumba zinaweza zikawa kama zinafanana. Kwa hiyo kutofautisha pia ni shughuli, lakini lazima uwe na jambo ambalo linakutofautisha. Mimi wakati naanza kutangaza mpira nilipata tabu sana kwanza.
Sababu gani?
Yaani watu wengi walikuwa wanasema mpira unatangazwa kwa majina mawili ama jina moja. Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Yaani unajua ile kizunguzungu, Wayne Rooney.
Ndio.
Watu wanasema huyu jamaa anatuleteaje sisi mambo ya kutangaza majina matatu matatu?
Ndio.
Kwanza anachelewesha mpira. Umeona ndani na move.
Kumbe ladha, kuna ladha fulani hivi.
Sasa ikaja taratibu. Mimi ni kama nilianza kupandikiza jambo kwa watu taratibu. Sasa hivi hata watu wengine ambao wa nje ya Azam Media na wenyewe wamechukua ile kitu.
Ndio. Ndio.
Na inakufanyaje?
Mimi mmoja wapo.
Na inafanyaje Dodi? Inakufanya umuone kwamba huyu mtu ni wa kwetu. Huyu ni mtu ambaye tunamuona. Yaani sasa hivi kuna watu wakisikia Jonas Gerald Mkude, nungu nungu, sasa huyu tunamuelewa. Faisal Salum Abdallah, Fei Toto.
Ndio. Hilo Abdallah wengi walikuwa wanajua kama mwisho kuna Abdallah pale.
Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani ndio maana nakwambia mwanzo ilikuwa shida, lakini sasa hivi watu wengi wanaburudika.
Ndio.
Na unaona hata kama wachezaji wapya wakija, yani mtu anaanza kuhangaika apate majina yake yote matatu ili kuona kwamba anamuoni yule mchezaji, anamfahamu licha tu ya historia yake, lakini kumfahamu kwa majina yake pia ni jambo jema.
Inakuwa vyema.
Ngoja tuone, ingiza mpira moja ndani kule, Yannick Litombo Bangala anawainua wananchi. Yannick Litombo Bangala.
Mohamed Hussein, unakumbuka Mohamed Hussein?
Ndio.
Watu walikuwa wanamuita Shabalala.
Shabalala.
Mohamed Hussein Shabalala.
Wewe.
Mimi kwanza huwa sipendi watu tumie majina ya kigeni.
Ndio.
Shabalala si yule wa South Africa.
Akija mwenyewe hapa inakuwaje?
Tukaanza kutafuta huyu Shabalala nani jina lake jingine? Kaambiwa huyu Zimbwe. Tunaona sasa hivi Shabalala, Zimbwe Junior mgongoni.
Kwa hiyo hii yani ile Shabalala majina yake walivyokuwa matatu ndio watu wameanza kugundua huyu kumbe
Zimbwe. Na hata yeye unaona sasa hivi anapiga nyuma Zimbwe Junior.
Zimbwe.
Sasa ile pia inakufanya watu hata wa nyumbani wajulikane. Dodi vipi?
Kwa hiyo kumbe Bwana Zimbwe mmoja kati ya watu ambao wamefanya sisi tukujua kama Bwana Zimbwe ni Nurdin Selemani.
Makao ya nchi na chama.
Makao makuu
Makao makuu ya nchi na chama.
na chama.
Haya maneno unayatajaga sana ukiwa Dodoma, mechi ikiwa Dodoma pale lazima useme makao makuu ya nchi na chama.
Na chama.
Nitajie mechi ambayo hata ukikaa usingizini mpaka leo inakuja, mechi yoyote tu ile ambayo uliitangaza ilipigika msimu huu.
Lini sasa mechi ya Jini Kisirani hiyo unaweza ukaiita Mbarali Estate.
Ihefu.
Nimekwambia hiyo ilikuwa Jini Kisirani.
Kuna bundi chini pale.
Hiyo
Ihefu na nani?
mechi mabingwa wa nchi
Ndiyo Yanga Afrika. Wewe umetangaza wewe ile?
wanatafuta rekodi yao ya mechi ya 50.
Kumbe umetangaza wewe.
Ndio maana nakwambia mechi ya Jini Kisirani.
Kwa hiyo lile goli milele yote uliongea wewe.
Maneno gani mbona kunigombanisha na wananchi bwana?
Wewe lile goli yale maneno nafikiria kwa sababu Ihefu ndo unajua Ihefu alifunga fungwa sana. Na Yanga ameshinda shinda hajawahi kufungwa. Kwa hiyo amekutana na mtu aliyefungwa fungwa sana na mtu aliyoshinda shinda sana.
Shinda sana.
Alafu inatakiwa ya 50.
Yeah. Highland Estate hapo. Ubaruku, Mbarali, nyumbani kwa mchele.
Unapahitaji Island
Highland Estate.
Rudini kwa maneno. Ubaruku. Mbarali.
Mbarali katikati ya mashamba ya mpunga.
Ule watu upo katikati ya mashamba. Unasikia ladha ya maneno sasa hiyo mpaka raha. Katikati ya mashamba ya mpunga. Ilikuwaje ile mechi?
Ile mechi ilikuwa dume. Kwanza siku moja kabla, unajua tulikuwa tunatembea tembea pale. Kafanyika press conference. Kumbuka wananchi wamefikia mjini, Mbeya mjini, na kambi wameweka Mbeya mjini. Na kiutaratibu siku moja kabla ya mechi, si mwenyewe mnapewa nafasi ya kufanya mazoezi.
Ndio. Kuna lazima uje Mbarali hiyo.
Wananchi hawakwenda. Kaenda Cedric Kaze, kocha msaidizi, na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Ndio. Mipango miji hiyo.
Kumbuka Nondo kwanza mechi yenyewe hachezi, majeruhi. Kwa hiyo wakafika pale wakafanya press conference pale na nini. Baada ya hapo wakapita kwa wanakagua uwanja. Kaze kakagua, basi sema da, hii pitch ilivyokuwa nzuri hii. Hawa kesho hawatoki hawa, mechi ya 50 hapa. Sema hivyo. Sema yes, kesho basi kutakuwa kuna bonge la balaa. Siku ya pili, siku ya game, asubuhi mapema. Asubuhi tumeingia pale na nini kufahamu mambo yetu yale ya mitambo na nini fresh, kakutana na Rulanga Mapunda, manager.
Rulanga Mapunda. Alikuwa yuko yeye na Ngubi ya Gaya Moro United hiyo.
Hatari, sio leo hiyo.
Ndio. Alikuwa anaokota.
Hiyo sio leo.
Ndio.
Mbele kuna Pichu Kongo.
Ndio. Papa Mlandi.
Hatari. Rulanga anasemaje? Leo ndo mtaona burudani hapa.
Rulanga.
Naambia Rulanga, mbona unaita tabu wakati jana wenyewe wamekuja hapa wameangalia uwanja wamesema kwa hii pichi hii
Ya 50 unaiona?
mkihurumiwa hapa mmepigwa tatu. Mkihurumiwa mmepigwa tatu. Hapo hapo umemwona Bwana Ngali? Nipo naye huyu.
Ngali alikuwepo?
Nipo naye huyu.
Ngali ni kameramani wangu anayetuchukua hapa, ndo anaitwa Bwana Ngali.
Nipo naye.
Naye tutamwonyesha huyo Ngali.
Nipo naye. Umeona? Basi tupiga story na Rulanga pale, mara ghafla akaja Chirwa. Chirwa alikuwa hachezi hiyo mechi. Na tumepiga na story na nini, lakini kila mtu anaongea mechi kwamba bana mechi ya leo. Hii mechi sio mchezo, mechi dumu. Sasa mimi najiuliza, hawa Ihefu wanajiamini nini? Timu yenyewe mbona no timu yenyewe tia maji tia maji.
Mechi sijui washapigwa pigwa sana.
Na wananchi ndo tayari washashika moto. Kila wakifika dakika wanapiga makofi.
Ndio.
Wanamwimba Profesa. Leo wamesema dakika ya 50 watasimama.
Ndio alisema msemaji.
Kwamba hii leo ya 50.
Ndio.
Sababu walikuwa wanasimama 49 kwa sababu ile washapiga 49, hii leo ya 50, kwa hiyo 49 ndo wanaishukuru. Ya 50 itakuja mechi ijayo.
Ijayo.
Mwangu munda imeanza mapema tu wananchi kwenye kamba. Yaani Kilitombo Bangala. Mapema.
Ngoja tuone kwenye ukuta ameachwa peke yake Neva Tigere, mchezaji wa zamani wa Azam FC, kwa sasa akitafuta ugali Katika mashamba ya mpunga huku Baruku Mbarali. Nyuma ya mpira ama boli yupo Joyce Lomalisa Mutambala. Nimekuambia na assist mbili. Ngoja tuone. Giza mpira moja ndani kule. Yannick Litombo Bangala anawainua wananchi. Yannick Litombo Bangala anawainua wananchi mapema kabisa katika uwanja wa Highland Estates, akimalizia kazi nzuri ya Joyce Lomalisa Mutambala ambaye sasa anafikisha assist ya tatu. Ilikuwa ni foul ya Maua na Malove, akaenda akaigonga kwa kichwa, na hii ndio foul ambako ilianzia, akamwaga ndani, wakahisi kana kwamba ameotea. Alikwenda yeye pamoja na Fiston Kalala Mayele. Bakari Selemani Fikirini akaambulia vumbi tu, 1-0.
Mzee wa kazi chafu.
Nikasema wale ambao wanasema haitimii natimia leo. Kumbuka wakati ule wanajiita Arsenal,
Yani lile goli la Yannick ukasema waliosema ya timi manake 50.
yatatimia leo ya 50. Ehe. Kwa sababu kumbuka wakati ule Yanga wanajiita Arsenal.
Sawa. Ndio.
Yaani Arsenal ile wakati ule unakuwa zile unbeaten 49. Sasa walikuwa wanasema leo tunaivunja hii, tunaweka rekodi yetu ya 50.
Ya duniani manake.
Pukuchu pukuchu imetengwa faulo. Anasogea pale Mzimbabwe.
Azam FC.
Katoka Chamazi yule.
Mbagala tu Mbarali. Katikati ya mashamba ya mpunga.
Yule mwanaume alipiga mua. Alipiga mua.
Kama ulivyo. Ama deflection Nurdin.
Umeenda kukaa. Jigi kaenda kaokota mpira, tukamwambia twendeni kati.
Jigi kauchukua mpira?
Twendeni kati tukaanze.
Yaani Jigi mwenyewe kakubali.
Ehe, yani kulikuwa hamna utata.
Tigere! Never Tigere! Anawainua mashabiki wa Wanambogo Maji Ihefu. Dakika 38 za tosha, anawaambia simama mstari niwaonyeshe namna ya kushangilia. Unapiga guu, unapigia guu, yani kana kwamba mtu ambaye hali yake ni dhorful hali vile. Wanambogo Maji wenyewe wenye timu wameinuka, shangwe limo, rangi nazo ndo zile zile, nyeupe na nyekundu tena, mtafanyaje? Anatikisa kichwa Djigui Diarra, amini kile ambacho kimetokea, goli la kikatili.
Moja kati ya nafasi nzuri sana, what a free kick! Never Tigere ni master kwenye mipira iliyokufa, alifanikiwa kuvusha kwenye ukuta. What a free kick!
Djigui Diarra screen protector aliamini sehemu ambayo amepanga ukuta wake ndio ambao ungesaidia kucheza ule mpira, lakini hesabu zilikuwa ni kubwa sana za Never Tigere.
Watu wameenda kupumzika moja moja.
Moja moja.
Moja moja.
Ndio.
Lakini bado wananchi wakamwambia mechi ya kwetu. Yaani hii mechi bado yetu.
Ndio.
Kipindi cha pili. Leni Vedastus Kisu.
Leni
Vedastus Kisu.
Kuna makipa afu kuna Djigui Diarra. Ingizwa kona moja ndani. Oh! Jafari Salum Kibaya. Ni Leni Kisu. Leni Kisu. Oh, Leni Kisu. Anashindilia kisu kwenye kidonda kigumu kweli kweli. Hii si rahisi sana kuiona mbele ya wananchi. Si rahisi. Anawainua kule jukwani juu kabisa Wanambogo Maji.
ameshindilia kisu kwenye kidonda kibichi. Imekujaje hiyo? Najua of course nini inakujaga automatic, si ndio hivyo?
Kwa sababu wakati Yanga unajua kwamba hawa jamaa wamesawazisha, sisi tunaenda kupiga msumali. Lakini wakati bado hawajajua kwamba tunafanyaje kupata msumali, Kisu anawashindilia msumali wa pili.
Mbarali imelipuka.
Mbarali imelipuka. Yaani wale Yanga wenyewe hawaamini. Wanaona haiwezekani. Nini kinachotaka kutokea hapa?
Itakuwa sasa hivi. Labda baadaye kidogo.
Basi taratibu.
Na bado walikuwa wanakwenda ujue.
Wanaenda. Wanakwenda tena sio kitoto. Yaani wanakwenda kweli kweli. Katikati kuna mtu anaitwa Daudi Loti. Yaani yule ndo aliyofanya mabalaa.
Si Rafaeli? Rafaeli huyo.
Alafu si unakumbuka? Alikuwa mwananchi.
Kwanza ana yake. Yaani akikutana na Yanga kwanza ana dude lake hapa lipo.
Ndio shida inapoanzia.
Ndio alipoanzia hapo. Rafaeli Daudi.
Loti. Katikati alipachafua pale. Palikuwa hapana utulivu.
Yaani tufanye aucho kuwepo.
Anapachukuaje?
Alikuwepo mwanangu Zawadi Mauya, juu alikuwepo Shua Boys, Kisturi.
Anapachukuaje? Bangala alikuwepo.
Bangala alikuwepo. Rafa apachukuaje?
Anapachukuaje? Siku alifanya kazi mbaya sana.
Hapana, sasa huyo sio Rafa. Lazima kuna mtu mwingine alikuwepo ndio kamfanya. Siku zote mahansa kilo haonekaniki. Yuko mtu. Kwani Ihefu punda nani hapa? Hapa, nataka hapa.
Namba 6 wao.
Sababu Rafaeli yuko juu kule.
Sasa sasa ndio alikuwa ananyima utulivu. Ujue Yanga wana jambo moja. Yanga wana jambo moja. Akipata utulivu Djigui Diarra. Akipata utulivu Djigui Diarra.
Mmeumia.
Wale central defenders wake wanasogea.
Oh.
Manake wakisogea wale hawa ma midfield na wenyewe wanasogea. Sasa mkiwanyima utulivu wao wakiwa wasogei, Djigui akichukua mpira afu ajui aanzie wapi, ana pa kuanza akiwa na delay delay, maanake shughuli inakuwa nzito.
Manake Ihefu walikuja juu, waliokaribia juu. Ihefu wanalana
Kwa sababu sikio
kwa pumzi gani walikuwa nayo?
hivi Maundi sikio ulimuona?
Joseph Maundi kapteni.
Ulimuona ibara yake? Alikuwa anacheza utafikiri yani ndio hii kaambiwa mechi yako ya mwisho. Unajua ile? Yaani kwamba anacheza kama leo ndiyo mechi yako ya mwisho. Ndio balaa ilipoanzia hapo. Alafu sasa nyuma pale alikuwepo Nyoso. Akawa anatembea na Fisto Kalala.
Hata kana kunywa maji yuko naye.
Mayele alikuwa anahama. Yaani baada ya kuona hapa katikati pametibuka sana, ngoja niame. Yule mtu anaye.
Changamoto ambazo unazipata kwenye utangazaji, changamoto ni nini?
Kilionekana sio kizuri.
Si useme kama line up inachelewa.
Kwanza hayo line up hayo wapo watu wachache ambao
Masharti.
mpaka isemwe peleka.
Mpaka
Saa hizi ndo muda wa kupeleka.
line up toa saa 9 na dakika 10. Ukitoa chini ya hapo tusilaumiane.
Sasa nikwambie kitu kimoja cha ajabu.
Sawa.
Lulanga Mapunda hiyo siku ya tarehe 29 Novemba
Alichelewa kutoa line up.
saa 6 kaleta line up.
Haiwezekani. Lulanga.
Yule mtu dume saa 6 anasema mzigo huu hapa.
Saa 6.
Niwaachieni au nikae nayo? Kabla tuletee.
Wale mbona hiyo mechi walijiamini sana wale. Saa 6 mchana.
Anasemaje? Niwaachieni ama nikamwambia tupe line up.
Ihefu. Lulanga anajiamini kiasi hicho saa 6 mchana.
Saa 6. Watu wote hawaamini.
Mechi na Yanga line up toa saa 6 mchana.
Saa 6.
Maajabu bwana hayo. Maana unajua hizi timu nyingi hizi mechi na Yanga, mechi na Simba line up saa 10 kasoro. Tunapokuja uwanjani. Si jamaa kasema
Sasa wanaume wanaambiwa saa 6.
saa 6.
Nakwambia Lulanga Mapunda dume.
Mtu wao wasimwache.
Nani sasa?
Wasimwache.
Nani?
Mkimpoteza mmekunja na maji. Maana wengi saa 9 kasoro.
Mpaka tufikie uwanjani.
Mechi moja pale Dodoma, mimi nipo na wewe bwana upo. Mpaka wewe ukanuna. Dodoma Jiji na nani sijui. Tena na sijui Kagera, JKT Ruvu nafikiri. Mechi ilikuwa pacha, goli alifunga Karia. Dodoma Jiji bwana hapa kwenye makao makuu ya nchi na chama. Na wewe bwana uko pale pale. Utakuwa unayajua mengi. Dodoma Jiji wameleta line up saa 10 kasoro. Baba, Dodoma Jiji wameingia, wameenda mpaka kule vyumbani, line up hawajatoa. Fujo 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 ikaletwa. Wachezaji 6 wa uongo muda wao.
Mpira wa bongo la sita wapo.
Maelekezo. Maelekezo.
Maelekezo. Baadaye timu zinakuja kufanya warm up sasa.
Ehe.
Ndio meneja anambia, oh, mzee wa kijiwe yenyewe hii hapa. Kwa hiyo ile je? Kwa hiyo bwana wewe Azam TV Dar es Salaam, line up nilotuma hiyo ya mwanzo jamani.
Achana naye.
Hiyo achana nayo sio. Natuma sasa yenyewe original.
Watu wapo kwenye build up.
Afu mechi pacha. Sasa huyo wa Ihefu.
Rulanga Mapunda huyo.
Sasa kamili.
Saa 6. Mimi kuswali sijaenda.
Bana, nilikuwa na Nurdin Selemani hapa, rafiki yangu, mshikaji wangu sana. Of course, radha yake ya kucheza mpira iko tofauti na mechi pekee ambayo yeye anaikumbuka ni mechi dume ya Ihefu, na ni kweli ile mechi ilikuwa si mchezo, hakuna mtu ambaye anaamini. Sasa hivi labda baadaye mpaka mwishowe inaisha, na mechi iliisha, kulikuwa kuna usalama kweli? Maana Simba na Yanga bana kushafungwaga tu kwa mikoani panakuwa patoshi.
Eka eka tu ilikuwa wakati wa kuingia. Si unajua jamaa zako? Wewe unawajua, sitaki tuwataja majina.
Ndio wanataka kuwe peupe.
Ehe, sasa wakati chombo inaingia. Sasa unajua tena pale kuna jamaa wale walinda linda geti na nini na nini pale. Ah. Walimchukua. Si tumemwambia. Sawa, wewe bwana unalinda geti, wewe mbavu. Lakini hao jamaa wanaokuja hawana dini. Watakuacha na maumivu hapa. Wewe wapishe tu. Ah, hamna.
Alijifanya
Hamna. Mimi ndo mwenyewe hapa. Ile eka eka pale vumbi imetibuka baada ya muza vipi? Bora ningekusikiliza.
Simba au Yanga anapoingia uwanjani, vurugu zake hapa hapa getini hapa, wamkute bibi amebeba vitumbua, vitumbua wanamwaga. Bibi hata awe mlemavu ana magongo, magongo atayanyang'anya. Yani hawajali chocho, yani hamna wanachokijali. Kwa hiyo maana yake Simba anapoingia uwanjani unamwona anakaribia, kaa mbali, kepusha shari. Na Yanga anapoingia kaa mbali, huwa hawajali. Si unasikia huyo bouncer, huyo bwana anamwambia bana vipi, mbona mbavu unatuletea mbavu sisi tu Azam TV? Mimi kitambulisho si hiki. Kitambulisho mbele, kitambulisho mbele hapa. Lakini wenyewe hasa wakija sasa akamwambia bora angekusikiliza.
Naambia bora ningekusikiliza. Vumbi limetibuka.
Sasa hata simu yenyewe simu alikopoana. Ngali bwana, hii seti ya kamera njoo hapa make huyu bwana kakutaja ulikuwepo, njoo hapa fanya hivi sababu ulikuwepo kwenye mechi ya Ihefu. Seti kamera njoo hapa ufanye hivi. Toa madudu yako kichwani hapo. Ili mumuone Ngali aliyekuwepo.
Nilikuwa na Ngali, afu nilikuwa na Ngaloka. Wapo 1 2.
Ustazi. Ngali alikuwa moja. Ngaloka mbili.
2. Chini namba 3 po Mwishe.
Ngali njoo, njoo. Namba 3.
Mwishe.
Bwana, huyu ndo bwana Ngali bwana. Huyu alikuwa kamera namba 1 kwenye mechi ya Ihefu na Yanga, mechi dume, mechi ya 50.
Kabisa kabisa kabisa. Ilikuwa balaa ya balaa siku ile, ilikuwa balaa sana.
Au sio?
Balaa sana. Sana sana.
Bala.
Mbogo maji, wajukuu wa Mbogo maji hao.
Mbogo maji.
Kwa hiyo hata ile mechi nayo naikumbuka vizuri.
Sana sana sana, ilikuwa ni balaa.
Director alikuwa nani director ile mechi?
Director
Simon.
Simon, yes, Simon. Simon, yes.
Lakini director mmoja yupo hapa. Hebu James njoo kwanza.
Alikuwa Simon.
James njoo. James njoo.
Alikuwa Simon.
Ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja. Bana, Ngali wewe kaendelea kazi yako. Hizi kazi zetu hizi, nyinyi mnaoangalia mpira nyinyi mnatujua sana sisi na hawa. Lakini huwezi amini kuna watu muhimu kweli kweli. Hawa wako nje ya kamera, hawaonekaniki. Huyu anaitwa James Ngazi.
Tajiri.
Tajiri, Jimmy Ngazi. Mwanangu sana, nimesoma naye jite utajitegemea hapo kwa Marehemu Masawe, mwanangu sana. Huyu sasa zile kelele zenu zile. Mbona hawajaonyesha offside? Offside hawajaonyesha, hawajaonyesha offside. Sasa mwamba.
James, umejipangaje msimu unaokuja kwanza? Hebu mwambie umejipangaje?
Msimu unaokuja tuko vizuri. Tuko vizuri. Tunasema Azam TV burudani kwa wote 10 damdam.
10
Kwa maana ya kwamba toka tumeanza mpaka sasa hizi tuna miaka 10.
Ndio.
Umeelewa? Ina maana tunavyoenda mbele tunazidi kuwa bora zaidi. Unaona, kwa maana ya kuongeza facility, vyombo vya kisasa, ung'avu wa picha. Kwa hiyo Hapa tuna mpinzani.
Hapa kwa tu hatuna mpinzani.
Kwa hiyo tunasemaje kwamba wananchi au walaji au consumers wategemee, sawa. Kama walikuwa wanaona kamera 12, wanaenda kuona kamera 24, kamera 25 kwa ung'avu every angle.
Ndio.
Umeelewa?
Mama yangu.
Ehe, kwa hiyo hawatopitwa na chochote. Kwa mfano nikutolee.
Ndio.
Unajua mpira ni kuondoa utata kwa mlaji. Kuondoa utata kwa mlaji.
Utata kwa mlaji.
Lilikuwa goli au sio goli?
Na hilo jukumu lako wewe.
Ehe, sasa kuna kitu, ngoja nikutolee simu yangu.
Sawa. Toa simu.
Sijui kama ipo. Bwana Dodi, tunafanya hili ni goli. Huu ni uwanja. Goli hili hapa, goli hili hapa. Si ndio hivyo? Si wananchi anaona?
Ndio.
Sasa hili goli inawezekana chochote kikatokea hapa golini.
Ndio.
Hapa usawa huu. Sisi tunatakiwa tumuonyeshe. Sawa, kwamba lilikuwa ni goli au sio goli.
Kamera zipo za kutosha. Ndio.
Imepigwa mpira pap, ikagonga ikagonga, imeingiaje ingia, imekuwaje? Sawa. Lakini huwezi kuyaonyesha hayo kama una kamera mbili.
Of course, yeah.
Inabidi uwe na kamera za kutosha ambazo umefunga kwenye engo mbalimbali ili mlaji aweze ewa.
Ndio. Tena zenye lenzi kubwa.
Kwa hiyo Azam TV wanafanya nini? Wanachokifanya kadri miaka inavyozidi kwenda mbele, tunazidi kuongeza, kuongeza, kuongeza.
Wanazidi ku grown up. Kupanda ngazi.
Kwa hiyo msimu unaokuja wananchi wategemee mambo mazuri, wategemee picha nzuri, wategemee vitu vizuri. Na this time nadhani unajua tunaenda Kigoma, eh?
Najua kwa safari ya Kigoma.
Kwa Kigoma ninakuja.
Na Kigoma sasa kwa mbali uzuri wa Kigoma, uwezi ukatoka Kigoma we mpaka Dar, hapana. Lazima ule Bukoba kidogo, ule pale Tabora na hivi, mpaka Tabora nao hapo. Kwa hiyo ukisikia uko Kigoma unajua 15.
Tabora nao hapa.
Sasa sikiliza kama kitu kimoja.
Ndio ndugu yangu, ndio.
Nisikize kitu kimoja.
Ndio.
Nitajie tu mechi ambayo wewe mpaka leo bado unaikumbuka ya msimu huu. Mechi moja tu.
Mechi moja tu. Sasa ziko nyingi Dodi.
Moja, nimekwambia moja. Nurdin kasema EF na nani?
Na Yanga.
Na Mbogo Maji na nani na Yanga. Moja tu. Ambayo wewe umeswitch.
Ambayo mimi nimeswitch. Kuna mechi moja nilifanya Kagera na Simba Bukoba.
Bukoba.
Ile mechi ilikuwa ni usiku.
Ndio. Mechi ilisha ngapi ngapi kwa?
Ile mechi iliisha Simba alipoteza pale.
Nishakumbuka hiyo.
Ushaikumbuka hiyo mechi? Ilikuwa usiku.
Bonge la mechi.
Ilikuwa usiku.
Na ulipiga sana kazi. Tachi zilikuwa za maana.
Ilikuwa mechi ilikuwa tight kidogo kwa sababu ligi ilikuwa imebana.
Ndio.
Kagera wako vizuri. Umeona bana, Simba na yenyewe ndio ilikuwa hoyae.
Nishakumbuka hiyo mechi.
Umekumbuka hiyo mechi? Na Simba katoka pale akaenda Mwanza, akapiga game nyingine pale, tukafanya mechi nyingine, tukarudi tena Bukoba.
Ndio. Ndio. Moja kati ya mechi ambazo Simba zimemkosesha ubingwa.
Yeah.
Hiyo mechi.
Na nadhani hizo mechi za kanda ya Ziwa pia. Of course Mwanza alienda kashinda.
Najua mwanangu anapiga game nyingi sana.
Tuko vizuri, tuko vizuri, tuko vizuri.
Bana, huyu mwanangu Jimmy Ngazi, huyu ni Nurdin Selemani.